Hi my lovers, leo tuchome kuku pamoja, kuku mzuri kabisa wa kienyeji ambao unaweza kula na chochote kama sisi unavyoona tulipendelea zaidi kula na ugali na kachumbari. Okay guys, kama mnavyoona kuku tayari alikuwa nimeshamwandaa, nimemnyonyoa, nikaanza kumweka viungo ambavyo nilitumia kumarinate. Viungo hivyo vilikuwa ni Ajinomoto, kulikuwa kuna tangawizi, kuna kitunguu saumu, kulikuwa kuna ndimu, tuliweka ndimu humo, tuliweka tangawizi, tuliweka soy sauce pamoja na barbecue sauce, nikaweka kitunguu, alafu vyote nikablend pamoja. Nilivyomaliza nikamweka baada ya muda kidogo ili aweze kukaa sawa, nilimweka kwenye friji kwa muda kama wa dakika 20. Baada ya hapo nikamtoa, nikaanza kumchoma kwenye oven kwa moto 150, na nilichoma kuku wangu kwa muda wa dakika 45. Kama mnavyoona hapo tayari kuku nilikuwa nimeshamweka kwenye oven, anaiva taratibu. Ukitaka kuku wako aive vizuri na awe mlaini, usiweke moto mkubwa sana. Ukiweka moto mkubwa sana maana yake atakuwa anakauka, hawezi kuiva vizuri mpaka ndani. Kwa hiyo niliweka moto mdogo, kuku akawa anaiva taratibu, anaiva vizuri kiasi kwamba ukishika hata kipaja unaweza kukivuta tu na mkono. Kama mnavyojua ni kuku wa kienyeji, kidogo anakuwa mgumu, anahitaji muda. Ujipe muda kidogo wa kupika vizuri. Baada ya hapo tayari kuku wetu alikuwa yuko tayari kama mnavyoona, na rangi nzuri, golden brown, rangi nzuri kabisa. Kama mnavyoonekana anajaribu kuvuta mguu, tayari mguu ulikuwa unatoka tu, kipaja kinakuwa kimelainika vizuri. Basi nikachukua kuku wangu, kuku huyo akawa yuko served na ugali na parachichi pamoja na kachumbari. Kwenye kachumbari humo tuliweka pilipili nyingi sana. As you know, kuku choma na kachumbari ni marafiki wazuri sana. Okay, bye. I hope mtaenda.